Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, miongoni mwa watu ambao wameipa heshima kubwa sana Young Africans basi ni huyu Nasreddine Mohamed Nabi, kwa sababu ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na mwamko, mwitikio, kismati, kazi na utekelezaji. Sasa ikumbukwe kwamba taifa la kwanza ambalo lilimpokea Nasreddine Mohamed Nabi ilikuwa ni Tanzania kwenye ulimwengu wa soka, ambapo hili taifa lilimfanya afahamike zaidi duniani. Na mara baada ya hapo Nasreddine Nabi aliwahi kuwa kocha mkuu wa AS FAR Rabat ya kule Morocco. Kwa hiyo baada ya kwenda AS FAR Rabat, Kaizer Chiefs wakawa wamemuona, wakaamua kuondoka naye moja kwa moja mpaka kule Afrika Kusini. Sasa you guess what? Unajua ni nini? Ni kwamba Afrika Kusini kule mambo yalienda mlama, mambo yalidunda, mzigo kadunda. Sasa baada ya mzigo kudunda, Nasreddine Mohamed Nabi akawa hana timu, akaelekea zake Morocco kupumzika kula bata. Sasa Young Africans wanaenda kukutana na AS FAR Rabat, timu yake ambayo anaifahamu vizuri na anafahamu performance yake. Sasa unajua anasemaje? Kukutana nao tu kwanza ni heshima, kwa sababu huyu jamaa aliwahi kuifanya Afrika ikatikisika kwa mchezo ambao alichezwa Young Africans dhidi ya MC Alger, ambapo mambo yalikuwa ya moto kweli kweli. Ilikuwa ni kule Algeria, lakini dunia au Afrika ilikuwa ya moto ikitikisika, ikisheki na ikiwa inegagazika. Sasa Nasreddine Nabi amewatembelea Young Africans mazoezi kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea. Ikumbuke kwamba hawa ni kama watoto wake na ni kama ni timu ya utotoni anaipenda sana. So anakwambia tu kwamba hii timu ni miongoni mwa timu ambazo zimepita mikononi mwake na amefanya nazo kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Ametengeneza matunda makubwa. Faisal Salum leo anaimbwa, lakini ametoka kwenye mikono ya Nasreddine Mohamed Nabi. Mudathir Yahya Abbas ametoka kwenye mikono ya Nasreddine Mohamed Nabi. Inawezekana wanamuota au wanamlilia au wanatamani arejee, lakini pia tumeshuhudia Fiston Kalala Mayele ametokea mikononi mwake, Tuisila Trubo Kisinda ametokea pale, Jezi Tukapel Moloko ametokea pale, Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani Soda Bemba, wote wametoka katika mikono ya Nasreddine Mohamed Al Nabi. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ifahamike kwamba Nasreddine Nabi ni father of football na amewalea wachezaji wengi, na kiufupi tu ni kwamba anawapenda. Nipende tu kuambia kwamba siku ya leo baada ya Nasreddine Nabi kukutana nao, wamepiga mbili tatu gambe na Pedro Goncalves ambaye ni kocha mpya Young Africans. I think utasikia mazungumzo yao hivi karibuni, nitakutumia. Lakini Pedro anamwahidi Nasreddine Nabi kwamba hatamwangusha kwa sababu yeye ndo msingi wa Yanga, lakini Nabi anasema I believe on Young Africans cause they have a part to fight. Wana nguvu na uwezo wa kupambana na wanajiweza. Anaamini kwamba Young Africans wanaenda kufanya na kutoa kitu bora zaidi ambacho hakijawahi kutokea. Ujue Young Africans bwana, wana spirit na wana nguvu ya kupambana na wanajijua wenyewe kwamba wanachokitafuta wanatakiwa kukipata na wanatakiwa kukipata kwa muda gani. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans ipo na itaendelea kuwa bora kwenye mazingira kama hayo. Inatengeneza wema ambao unaendelea. Kwa hiyo mchezo wa kuamua nani aende robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lazima watu kadhaa waje hapa. Mtaalam Nasreddine Mohamed Nabi kuitembelea Yanga ni spirit na ni nguvu pia ambayo inaingia wachezaji. Kuna wapo wanamkumbuka watasema father amekuja, tumpe heshima yake. Na mimi pia namheshimu Nasreddine Mohamed Nabi, miongoni mwa makocha ambao walibariki mpira wa miguu hapa Tanzania na kufanya kwenda mbali zaidi. Sidhani kama kuna kocha ambaye anaweza kukaa mbele ya Nasreddine Mohamed Nabi akamzungumza chochote, kwa sababu Nabi is a hero. Nabi.